Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Waislamu, ndugu wanafunzi na wale wote ambao wanatufuatilia kwenye TV yetu, hivi sasa tunaanza somo letu la mirathi, na leo hii tutaondokea kwenye anwani isemayo Alfurudhu almuqaddaratu fi kitabillahi taala, mafungu yaliyokadiriwa, yaliyopangwa, au kwa lugha nyingine huwa inatumika alfurudhu almadhkura, mafungu yaliyotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Alfurudhu almuqaddaratu, mafungu yaliyotajwa fi kitabillahi taala, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, yani mafungu ya warathi yaliyotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Na tunasema hivi vifuatavyo: Alfurudhu almuqaddaratu, mafungu yaliyokadiriwa kwa maana yaliyotajwa, fi kitabillahi taala, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, sittatun, ni sita. Mafungu ya warathi yaliyotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu ni sita. Fungu la kwanza, annisfu, ni nusu. Annisfu ni fungu la nusu, na tutaelezwa hapo mbele wapi imetajwa hiyo nisfu. Lakini pili, kuna fungu la arrubu, na tutaeleza hapo mbele wapi imetajwa rubu. Na fungu la tatu athumunu, ni fungu la thumuni ambalo tutalieleza hapo mbele kwenye darsa ijayo wapi limetajwa. Nne, athuluthani ni fungu la thuluthani, yani thuluthi mbili, nalo vile vile tutalibainisha insha Allah hapo mbele. Fungu la tano athuluthu ni fungu la thuluthi, nalo insha Allah kwa wakati wake tutalibainisha wapi limetajwa. Kadhalika tunalo fungu la sita asudusu, ni fungu la sudusi. Tunasema kwamba darasa letu la leo linahusiana na mafungu yaliyotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, mafungu ya warathi, mafungu ya warathi yaliyotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Na tunasema mafungu hayo ni sita, na yote yamethibiti kwenye aya kama tutakavyoeleza hapo mbele pamoja na dalili zake. Fungu la kwanza anisfu, ni fungu la nisfu, kwamba kuna wakati mrathi hurithi fungu la nusu. Pili arrubu, fungu la rubu, kuna wakati mrathi hurithi fungu la rubu. Lakini pia kuna fungu la athumunu, kuna wakati mrathi hurithi fungu la thumun, na tutabainishiwa ni nani hao au ni nani huyo. Lakini vile vile fungu la nne athuluthani, ni fungu la thuluthi mbili, kuna wakati mrathi hurithi fungu la thuluthani. Lakini pia athuluthu, fungu la tano hilo ni thuluthi, kuna wakati mrathi hurithi fungu hili la thuluthi, tutakuja ambiwa ni nani na nani. Lakini fungu la sita sudusu, kuna wakati mrathi hurithi fungu la sudus, na tutakuja kuambiwa ni nani kisha nani. Almuhimu, angalia hapo ndugu mtazamaji wa video yetu hii Kwenye ubao ili kubainisha zaidi. Tunasema mafungu yaliyotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, yani mafungu ya warathi yaliyotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, tumesema mojawapo la kwanza ni anisfu. Tunaposema nisfu, hii ni lugha ya Kiarabu. Kwa maandishi yasiyokuwa ya Kiarabu tunasema ni 1 juu ya 2, kwamba hivi ndivyo ambavyo ukiandika kwa namba ndivyo inavyoandikwa anisfu, nusu, fungu la nusu, kwa maana 1 juu ya 2. Lakini tunaposema kwamba fungu la pili ni arrubu, arrubu kimaandishi ya Kiarabu ndio iko hivi, kwa maandishi ya kinamba ambazo si za Kiarabu ni 1 juu ya 4. Rubu ni 1 juu ya 4, kama ilivyokuwa nisfu ni 1 juu ya 2. Lakini tunalo fungu la tatu, athumunu ni 1 juu ya 8. Ukiambiwa athumun inazingatiwa ni 1 juu ya 8, lakini kuna wakati inakuwa ni kinyume cha hivyo, hayo yatakuja kwa wakati wake, kwa sababu tunaposema thumunu ni 1 juu ya 8, hii ni wakati wa kuanzia tu, lakini kuna wakati athumun haihesabiwi kabisa kuwa ni 1 juu ya 8. Inawezekana thumun ikawa ni 3 kwenye 24. Kwa hiyo itategemea, hayo yatakuja kwa wakati wake. Lakini pia tunalo fungu hapa la 4 katika mafungu ya warathi yaliyotajwa katika Qur'ani, athuluthani. Athuluthani hii ni lugha ya Kiarabu, lakini kwa maandishi ya namba tunaandika kule ni 2 juu ya 3. 2 juu ya 3 ndio inazingatiwa athuluthani. Lakini fungu la tano ni athuluthu ambalo tunaona ni 1 juu ya 3. Thuluth ni 1 juu ya 3 kwa hali ya kuanzia. Lakini fungu la sita tunalo asudus, imetajwa katika Qur'ani kama tunavyosema, tutaeleza kwa wakati wake husika na ni ipi dalili yake hasa. Asudus tunaona ni 1 juu ya 6. Tukirejea kwa mara nyingine, tunasema anisfu ni nusu, kwa maana kimaandishi ni 1 juu ya 2, kama kwamba anisfu tutakujaelezwa huko mbele kwa wakati wake, huwa inatokana na 2. Na tukisema robo kiasili, robo inatokana na 4, lakini athumunu ni thumuni kwamba ina athumunu min thamania, thumunu inatokana na 8, thumun inatokana na 8. Ina maana kuwepo kwa 2 tunapata nusu, na kuwepo kwa 4 tunapata rubu, na kuwepo kwa 8 tunapata kuwepo kwa 8 tunapata thumunu. Lakini tukirudi kwenye tukiendelea kwenye fungu hili la 4, fungu la warathi ambalo limetajwa katika Qur'ani, na pia tutakujieleza ni mara ngapi limetajwa, ni athuluthani. Thuluthani min thalatha, isipokuwa kutakuwa kuna kuzidisha tu, lakini thuluthani min thalatha tutakujaona huko thuluthani inatokana na 3. Na tunalo fungu la tano, athuluthu ni thuluthi, vile vile athuluthu min thalatha, lakini kwa mara moja, thuluthani kwa mara mbili, kama tutakavyokuja kubainisha huko mbele. Lakini tunalo fungu la sita la mwisho, asudusu. Asudusu kiasili min sita, asudusu min sita, kuwepo kwa sita ndipo ambapo itapatikana sudus, wala si kuwepo kwa tano wala tatu wala namba nyingine yoyote. Kwa hiyo kwa muhtasari labda tuseme hivyo, inshallah fuatilia kwa umakini kabisa kwenye ufafanuzi wa fungu moja baada ya moja, na ni nani warathi wake na ni ipi dalili yake katika Qur'ani. Na mwisho tunasema kwamba wa hunaka fardhun, na kuna fungu thabata bil ijtihadi, Limethibiti kwa ijtihadi ya wanazuoni wa ilmu alfaraidhi. Wa hunaka fardhun, na kuna fungu tukitoa haya sita yaliyotajwa katika Qur'ani, thabata bil ijtihadi, limethibiti kwa njia ya ijtihadi. Wa huwa thuluthul baqi, nalo hilo ni thuluthul baqi. Wayakunu, na inakuwa hiyo thuluthul baqi lil ummi, ni ya mama, fil mas'alataini algharrawaini, katika masala mawili yanaitwa algharrawaini au alumariyataini, yatakuja kwa wakati wake. Lakini waliljaddi, na pia hiyo thuluthul baqi inakuwa ni ya babu, fi baadhi ahwalihi, katika baadhi ya hali zake, tutakujaona huko kwenye mlango husika, aljaddu wal ikhwa. Waliljaddi, na hiyo thuluthul baqi inakuwa ni ya babu, fi baadhi ahwalihi, katika baadhi ya hali zake, maal ikhwati, pamoja na kuwepo mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja, au mandugu wa kwa baba mmoja, wala sio wa kwa mama mmoja, kwa sababu mandugu wa kwa mama mmoja wakikutana na babu katika urathi, basi mandugu wa mama mmoja wanakuwa hawarithi kitu. Lakini wakikutana na babu, mandugu wa baba mmoja mama mmoja au wa baba mmoja, basi kuna mlango mashuhuri unaitwa aljaddu wal ikhwa. Inshallah utakuja kwa wakati wake, hayo tutakuja yaona biidhnillah. Wasayati tafsilu dhalika fi babihi, ni atakuja hayo kwa upambanuzi mdogo mdogo kwenye mlango wake husika insha Allah, kama takaddama lana. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunasema kwamba maudhui yetu ya leo kwenye somo la mirathi ina anwani hiyo tuliyoitaja, alfurudhu almuqaddaratu fi kitabillahi taala, mafungu ya warathi yaliyotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, ambayo tumeyaona ni sita. An-nisfu, fungu la nusu. Kuna wakati baadhi ya warathi watarithi fungu hilo la nusu. Ufafanuzi fuatana na sisi hatua kwa hatua, inshallah biidhnillah tutafahamiana. Lakini tumeona kuna fungu hilo la arrubu, kadhalika tumeona kuna fungu la athumunu, vile vile athuluthani, tukaona vile vile kuna fungu la athuluthu na assudusu. Ni vyema haya ukayahifadhi mapema: annisfu, arrubu, athumunu, athuluthani, athuluthu wassudusu. Lakini pia tumeona kuna fungu limethibiti kwa njia ya jitihadi, si kwa njia ya Qur'ani, nalo hilo ni thuluthul baqi, na hiyo ina mlango wake insha Allah tutakuja kuona. Na tumeambiwa kwamba thuluthul baqi inakuwa ni kwa upande wa mama. Kuna wakati hupata thuluthul baqi katika masala yaliyo mashuhuri gharrawaini au umariyataini, lakini vile vile na thuluthi albaqi mara nyingine huwa inapatikana kwa kuwepo kwa babu pamoja na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja, au mandugu wa kwa baba mmoja, wala sio mandugu wa kwa mama mmoja, kama tulivyotanguliza maelezo hapo awali. Na haya yote inshallah yatakuja ufafanuzi wake mdogo mdogo kwenye milango yake husika insha Allahu taala. Kwa hiyo watukufu wana darsa na wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, kwa darasa hili la leo kwenye upande wa mirathi tutawekana hapo. Tunamwomba Allahu subhanahu wa taala atuzidishie ilmu na ufahamu na atupe ilmu yenye manufaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma.
Wala tajal fina wala maana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana waliwalidina wa jamii almuslimina walmuslimati alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.